Bwana Yesu asifiwe kanisa. Piga makofi kwa shangwe na vigelegele. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Punga mkono kama una furaha kuwepo mahali hapa siku hii njema ya leo. Punga mkono kama hauna ilizi kwenye kwapa. Punga mkono. Amina. Tunamshukuru Mungu kwa kutuwezesha kufika mahali hapa salama, na tunamshukuru Mungu kwa yote mema ambayo ametutendea siku hii nzuri ya leo. Leo kuna mambo mengi sana ambayo watoto tumeandaa, pamoja na hili likiwemo. Tufumbe macho tuombe. Ee Mungu mtakatifu, nakushukuru kwa ajili ya yote ambayo unaenda kututendea siku hii njema ya leo. Bwana, naomba ukamlete Roho wako akaweze kutawala mahali hapa. Bwana, naomba neno lako ambalo unaweza kutumia katika chombo chako hiki likaweze kuzaa matunda kwa mwanao, kwa kila mmoja mmoja wako ambaye amefika mahali hapa. Bwana, naomba ukambariki kila mmoja mmoja akaweze neno hili likaweze kukaa ndani ya moyo wake. Bwana, tukiomba na kushukuru. Amina. Leo tutaenda kujifunza somo linalohusu upendo. Inawezekana ukawa umeshawahi kulisikia neno hili, lakini leo naenda kulifundisha kwa utofauti zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Upendo ni nini? Upendo ni amri kutoka kwa Mungu, na amri ni lazima ifuatwe. Tukiangalia katika waraka wa Yohana sura ya 3 mstari wa 23 anasema kuwa amri hii mpya nawapa. Kwa hiyo hii inamaanisha nini? Upendo ni amri ambayo sisi tumeipokea kutoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na kama ni amri kutoka kwa Mungu, ni lazima ile amri ambayo Mungu ameituma kuja kwetu sisi wanadamu, ni lazima tuifuate amri ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Neno linatuambia tupende sisi, tupendane sisi kwa sisi. Hauwezi kusema unampenda Mungu wakati jirani yako uliokaa naye hapo unamchukia. Bwana Yesu asifiwe. Na mtu ukiwa na upendo haupaswi kumbagua mwenzako. Hata mkiwa watu wengi sana kwenye kundi fulani, lazima yani uwapende wote, hauruhusiwi kumbagua hata mmoja, kwa sababu wewe ushajifunza maana ya upendo, kwa sababu wewe unaujua upendo, hauruhusiwi kukata tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki. Bwana Yesu asifiwe. Upendo, yani hata sisi tumefika hapa ni kwa sababu ya upendo wa baba yetu Askofu Jonathan. Yeye alituonesha sisi upendo, na hata sisi tukaweza kufika mahali hapa ni kwa sababu ya upendo wake. Bila upendo wake sisi tusingeweza kufika mahali hapa leo hii. Na sisi kwa sababu yeye ametuonesha upendo, na sisi tukaamua kumuunga mkono, na sisi tukasema kwa nini tusimpende yeye? Anaonyesha juhudi katika kutupenda sisi, na kwa nini sisi tusionyeshe juhudi katika kumpenda yeye? Bwana Yesu asifiwe. Tunatakiwa tuendeleze ule upendo ambaye ulianzia tangu chini, ambaye kwa sisi hapa wana familia wa PCC, kwa ule upendo ambao alianza kutuonyesha baba yetu Jonathan, na sisi inabidi tuendeleze, na sisi inabidi tuendeleze kwa wenzetu hao wanaokuja wageni, na kwa sababu sisi ni wenyeji, inatubidi tuoneshe upendo kwa kila mtu anayekuja mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Upendo, ukiwa na upendo hautakuwa na hofu, lakini ukiwa na chuki unakuwa unajijengea maadui. Lakini ukiwa na upendo unakuwa hauna hofu, kwa sababu wewe wote wale unawapenda, kwa sababu hautakuwa na mtu yeyote ambaye wewe unamchukia ambaye anakuwa ni adui yako. Kwa hiyo hofu ile uliokuwa nayo yote inakuwa inaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Na mtu ukiwa na upendo hautakiwi kuwa na chuki ambayo wewe inaweza kukusababishia matatizo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo yote hayo yanatufundisha upendo. Kwa sababu mtu anaweza akakaa hapa akawa na watu wengi, lakini kati yao wote hampendi hata mmoja, anajipenda yeye na nafsi yake, wakati Biblia anasema tupendane sisi kwa sisi. Hicho kitu hakiwezekani kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Na mtu kama mtu ukiwa na upendo, cha kwanza hautakiwi kumbagua mtu. Unaweza ukakaa na watu wote wampendi mtu. Hiyo ni kwa nini?
Na wakati wewe ukiwa haumpendi mtu, hiyo anakuwa kwa mlokole ambaye, kwa mtu ambaye ameokoka anatakiwi kuwa na upendo, anatakiwa kuwa na upendo. Mtu ambaye umeokoka usipokuwa na upendo, hiyo inamaanisha neno la Mungu halijakukaa moyoni. Bwana Yesu asifiwe. Wokovu ni nini? Nani anaweza kunijibu?
Bwana Yesu asifiwe. Wokovu ni mpango wa Mungu kumtafuta mwanadamu, kumtoa kwenye giza, kumleta kwenye nuru.
Mwingine wa kuongezea?
Wokovu ni hali ya kuzaliwa upya.
Ndio, mwingine?
Wokovu ni hali ya kutokufanya mambo maovu. Amina.
Amina. Wokovu ni hali ya kutotenda maovu. Kwa kuwa wewe umeokoka, hautakiwi kutenda maovu. Kwa hiyo hautakiwi kuwa na adui, hautakiwi kuwa na chuki. Maana ukiwa na chuki huo unakuwa ni uovu, maana unakuwa umekataa na umepingana na ile amri ya Mungu ambayo inasema tupendane sisi kwa sisi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tukiangalia katika Yohana 3:16 anasema kuwa anasema kwa maana hii jinsi Mungu aliupenda ulimwengu. Mungu aliupenda ulimwengu hata akaamua kumtoa mwanae wa pekee. Kwa kuwa Mungu alitupenda, aliupenda ulimwengu, na kwa nini sisi wale ambao tunaishi katika ulimwengu huu tusimpende Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu sisi tunampenda Mungu, hatupaswi kutenda mambo maovu. Na mtu ukiwa hauna upendo unakuwa yani umebishana na Mungu. Ndani wewe utakuwa si mtu wa kawaida, unakuwa unapingana na amri ya Mungu. Wewe hautapenda watu na wewe hautapendwa na watu. Mtu ambaye anapendwa na watu ni yule mtu mwenye upendo. Na mtu ambaye anapenda watu na yeye anakuwa anapendwa, anakuwa na watu wengi wa karibu, ambaye hata akiondoka hapa leo hii watu wengi anakuwa wanakuja wanamsaidia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu anakuwa na upendo. Wewe umemsaidia mtu, wewe siku nyingine umepata shida, yeye anashindwaje kuja kusaidia? Na kwa hiyo ukimpenda mtu na yeye anakuwa anakupenda, yaani unakuwa huna maadui. Tufungue katika kitabu cha Yohana sura ya 13 mstari wa 34 hadi 35.
Yohana Mtakatifu 13 kuanzia 34.
Ndio. Ndio.
Amri mpya nawapa, mpendane kama vile nilivyowapenda ninyi, nanyi mpendane vivyo hivyo. Hivyo watu wote watatambua ya kuwa ninyi mmekuwa wanafunzi wangu, mkiwa na upendo ninyi kwa ninyi.
Ndio. Anasema kuwa amri hii nawapa. Kwa hiyo tukiangalia hii ni amri, na kwa nini tusitii amri? Wakati ukiwa na upendo, watu wote watajua kuwa wewe ni mwanafunzi wa Yesu. Wewe ni mwanafunzi wa Yesu ambaye una muda wote unaweza ukamwekea mtu mkono na akapona, na unaweza ukamwekea mtu mkono matatizo yake yakawa yameisha. Kwa sababu huyo ni upendo. Kwa sababu mnapendana nyinyi kwa nyinyi, mnakuwa yani kama kikundi cha wanafunzi wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mtu kama mtu hatakiwi kukosa upendo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna faida nyingi sana za upendo. Leo nitazitaja chache. Fungua Wakorinto wa kwanza sura ya 13 mstari wa kwanza hadi wa 8. Wakorinto wa kwanza sura ya 13 mstari wa kwanza hadi wa 8.
Inasema, nijaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo nimekuwa shaba iliayo na upatu uvumao.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tena nijapokuwa na unabii na kujua siri zote na maarifa yote, nijapokuwa na amani timilifu, nijapokuwa na imani timilifu kiasi cha kuweza kuhamisha milima, kama sina upendo si kitu mimi.
Ndio.
Tena nikitoa mali zangu zote kuwalisha maskini, tena nikitoa mwili wangu niungue moto, kama sina upendo hainifaidii kitu. Upendo huvumilia, hufadhili, upendo hauhusudu, upendo hautakabali, haujivuni.
Ndio. Ndio. Amina. Anasema kuwa upendo uvumilia. Wewe mwenzako amekukosea, wewe mvumilie, kwa sababu ushajua maana nini maana ya upendo. Kwa sababu ushajifunza upendo. Wewe mwenzako amekukosea kitu fulani, ukile kitu unaanza kukiweka moyoni. Wakati unasema kuwa upendo hauhesabu mabaya. Mwenzako akakutendea kitu fulani, unasema kosa la kwanza hilo umenifanyia. Hicho kwa sisi watu tuliookoka kitu hakifai kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Wanasema pia upendo ufadhili.
Mwenzako leo kakosa kitu, wewe mfadhili kile kitu ambacho amekikosa, anaweza akaja kukurudishia zaidi ya kile kitu ambacho wewe umempa leo hii. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Upendo anasema kuwa upendo haumtakabari mtu. Wewe kwa nini umtakabari mtu ambaye hana upendo? Wewe kwa sababu ushajifunza upendo, nenda kwa watu wengine kawafundishe nini maana ya upendo. Bwana Yesu asifiwe. Na katika upendo inabidi tuwe na juhudi nyingi sana na wala sio kidogo katika kufundisha watu upendo. Na hata si wewe umefundishwa upendo mahali hapa na wachungaji karibia wengi sana. Na wewe inabidi uende kutangaza mtaani huu upendo ambao umejifunza leo hii hapa. Bwana Yesu asifiwe. Na katika upendo sio upendo tu wa kimwili, hata upendo wa kiroho pia. Bwana Yesu asifiwe. Ningependa kumkaribisha maaskofu kama angekuwa na mawili matatu ya kuchangia. Bwana Yesu asifiwe.